Saidi Ntibazonkiza ama Saido Ntibazonkiza anasema kwa kawaida huwa sipendi kuwa mwongeaji sana, kazi yangu ndiyo itazungumza hapa, kazi sio maneno. Anasema kazi yangu ndiyo itazungumza uwanjani. Nipo tayari sasa kuanza kazi hapa Yanga. Ni matendo, ni maneno dhidi ya vitendo tunasema pia kwa kile ambacho sasa amenukuliwa nacho Saido Ntibazonkiza, lakini kuna mengi zaidi ambayo ameweza kunukuliwa nayo na kuweka wazi mara baada ya yeye kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria na wazungumzia Yanga. Karibu sana nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo, azungumzia hapa Voice Kitaa TV. Kama bado hujajiunga kwa kusubscribe, nikwambie unapitwa sana, kwa sababu kuna uhondo wa taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kuweza kuzichapisha, lakini ili sasa usipitwe nazo au ili ziendelee kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo, ni vyema basi ukajiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo basi uhondo utakuwa haukupiti na taarifa kila ambayo itakuwa tunaichapisha pia utakuwa unaipata kupitia kwenye kifaa ambacho unakitumia. Lakini ruksa kuweza kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram yetu ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima. Tunaendelea kuweza kufanya maboresho pia huko ili kuweza kuona ni namna gani ambavyo watu wengine ambao wanafuatilia kupitia kwenye mitandao ya kijamii na wao wanaweza kuweza kuona baadhi ya vitu kutokea hapo Voice Kitaa TV. Lakini kama hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa binafsi kwenye Twitter na Instagram, natumia jina moja tu la Realboy Eva. Andika hivi REALBOYEVA, hiyo inasomeka Realboy Eva, na unaiunganisha tu, wala usipate shaka, na hapo utapatana na mimi na utakutana na jamaa fulani hivi amechill hapo, alafu ndo itakuwa rahisi zaidi kuweza kufahamiana pia kwa mengi. Sasa nayo taarifa kutokea ndani ya kikosi cha Yanga, hakuna asiyefahamu kwamba Saido Ntibazonkiza, kiungo mshambuliaji mpya wa Yanga, tayari ameshakwisha kuweza kuwasili ndani ya chama hilo la Jangwani. Lakini Saido tayari pia mara baada ya kuweza kupokelewa na mashabiki na wapenzi wa Yanga, alijiunga moja kwa moja kwenye kambi ya timu hiyo iliyoko maeneo ya Kigamboni na kuanza mazoezi mara moja na wachezaji ambao amewakuta katika timu hiyo ya Yanga. Lakini Saido Ntibazonkiza rasmi ataanza kuweza kuitumikia Yanga siku ya tarehe 15 au tarehe 15 ya mwezi huu wa 12, na hii ni kwa sababu ya taratibu za masuala ya usajili. Unafahamu dirisha dogo litakapofunguliwa ndilo litakalotoa ruhusa ya yeye kuweza kuanza kutumikia Yanga, kwa sababu alisajiliwa wakati dirisha lilikuwa tayari limeshakwisha kufungwa. Kwa hiyo kanuni haruhusiwi kuweza kucheza hadi hapo dirisha litakapokuwa limeweza kufunguliwa. Sasa nyota huyo mpya wa Burundi Saido Ntibazonkiza amesema kwamba ameifuatilia vyema ligi kuu ya Tanzania bara na timu yake kwa ujumla tangu akiwa kwao, na yupo tayari sasa kwa mapambano ndani ya ligi. Ntibazonkiza ambaye Yanga alifanikishwa akaweza kuinasa saini yake baada ya kuja Tanzania kucheza na Taifa Stars akiwa katika kikosi cha Intamba Murugamba katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki ambao alifunga bao pekee katika mchezo huo. Saido baada ya kuwasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mshambuliaji huyo wa zamani wa SM Caen ya Ufaransa amesema kwamba hana shaka na ligi kuu, kwani amekuwa akitazama na kuweza kujifunza mengi akiwa kule nchini Burundi. Kwa hiyo kwa kifupi, wakati akiwa Burundi pia alikuwa akifuatilia mambo ambayo yalikuwa yakiendelea au vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea kwenye ligi kuu, na anasema kwamba anafurahi kuja nchini kuanza kazi ya kuweza kuitumikia kikosi hicho cha mabingwa hao wa zamani, na furaha yake itakuwa kuiona Yanga inaendelea kubaki juu hadi mwisho wa msimu kwa ajili ya ubingwa au kwa ajili ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu wa 2021. Kwa hiyo kwa mbele ya Ntibazonkiza, je, hili linawezekana au Mambo yatakuwaje. Anasema kwa kawaida huwa sipendi kuwa mwongeaji sana, namnukuu sasa, kazi yangu ndiyo itazungumza uwanjani. Nipo tayari sasa kuanza kazi hapa Yanga, hii ni klabu kubwa, anasema hivyo. Anasema sio hapa Tanzania tu, nimejipanga kiushindani ili niweze kuonyesha nafasi yangu hapa ndani ya kikosi cha Yanga. Nimekuwa naangalia kweli mechi za timu mbalimbali wakati nikiwa nyumbani, naona ni timu bora ambayo inastahili kuwa juu ya msimamo. Hatua hii ya kuongoza ligi ni kitu kikubwa. Nafasi yangu sasa ni kutumia uzoefu wangu kuongeza kitu nikishirikiana na wenzangu katika kuweza kuipa mafanikio timu yangu mpya. Ni kauli ambayo amenukuliwa nayo Saido, au yale ambayo ameyazungumza Saido Ntibazonkiza. Unafahamu Yanga sasa hivi ukiwauliza ama jambo ambalo linaendelea sasa hivi Yanga ni kuhusiana tu na Saido Ntibazonkiza, yani hakuna kingine. Ni Ntibazonkiza kila mahali, na ndiye mtu aliyekuwa akisubiriwa kwa hamu, kwa sababu hata mimi kwenye taarifa zetu mbalimbali maswali yalikuwa ni mengi kwamba lini Saido ama Saidi atatua nchini. Kwa hiyo sasa hivi hakuna tena hilo swali kwa sababu majibu ameshakwisha kuweza kuyatoa Yanga mara baada ya kuweza kumleta sasa nchini Tanzania. Lakini swali lililopo kwa hivi sasa kwenye vichwa vya wengi ni kwamba lini ataanza kuitumikia Yanga? Jibu ni kwamba Saido Ntibazonkiza rasmi atakuwa na mamlaka kikanuni kuanza kuitumikia Yanga kuanzia tarehe 15 ya mwezi wa 12 kwa mujibu wa kanuni za usajili ambazo zinaelekeza kwamba mchezaji akisajiliwa kabla ya dirisha la usajili kufunguliwa hana mamlaka ya kuweza kuitumikia timu ambayo itakuwa imemsajili hadi hapo dirisha litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa. Kwa hiyo tusubirie tuweze kuona baada ya dirisha kufunguliwa. Anasema yeye hapa kazi sio maneno, ni maneno, ni vitendo dhidi ya maneno. Big up kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia, balozi mkubwa sana wa Voice Kitaa TV, mpambanaji mwingine huyu ambaye amekuwa akipambana pia na Voice Kitaa TV sana. Big up sana kwako Zaruna Mwanajimba na asante kwa kuendelea kuweza kuwarekebisha. Lakini pia big up kwa Musa Juma, lakini nitoe big up kwenda kwa Makaranga, sawa, asante sana lakini na unaifuatilia Voice Kitaa TV. Yunus Mchala, big up sana kwako, asante kwa kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini Esau Kasil, big up sana, bila kusahau Omari Gusoa na wengine wengi tu ambao nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.